Licha ya gharama ya matumizi serikalini kupanda, hakujakuwa na uzalishaji wa kutosha kutoka kwenye huduma na mazao mengine, na kiwango cha matumizi kimeshinda maradufu kile cha maendeleo. Je, ilifikaje hadi gharama hiyo ikapanda? Na ni vipi serikali za nyuma zimekuwa zikijisimamia na matumizi yake? Ndio taswira inayochorwa na Ali Manzu.
Serikali ya Jubilee hutumia zaidi ya shilingi bilioni 538 kugharamia matumizi ya serikali. Kwenye idadi hiyo, asilimia 74 inatumiwa kwa mishahara huku asilimia 26 katika maendeleo. Hivi ndivyo serikali sasa imejipata taabani kutokana na gharama ya juu ya matumizi ya serikali na kupelekea wasiwasi miongoni mwa uongozi serikalini. Lakini ilikuwaje hadi kufikia hapa? Tatizo la gharama ya juu serikalini lilianza mwaka 2008 chini ya uongozi wa Rais mstaafu Mwai Kibaki. Kwenye utawala wake, Kibaki alibuni baraza la mawaziri wengi zaidi, kukiwemo na makatibu kadhaa katika wizara hizo. Ni hali iliyopelekea kutumiwa kwa shilingi bilioni 2 kila mwaka kugharamia chai, maandazi na maua, fedha ambazo kwa sasa zinaweza kutumiwa kununua mashine za utafiti wa magonjwa 2 kila kaunti, mashine 5 kila kaunti za kubadilisha damu na hata kujenga shule 5 kila kaunti. Na kuupalilia zaidi mzizi wa matumizi, serikali ya Jubilee ilionekana kurithi mbegu zilizopandwa na serikali ya nyuma kwa kuwazawadi baadhi ya wafuasi wake sugu ambao walishirikiana katika harakati za uchaguzi, ingawa idadi kuu walianguka. Licha ya baraza la mawaziri kupunguzwa, matumizi yalisalia pale pale, kwani wafanyikazi wa ziada walibuniwa majukumu.
Inatakiwa tuangalie mshahara kulingana na kazi ile mtu anafanya. Ndio tunasema hakuna mtu anasema tuna reduce mshahara yake. Ile tunafanya ni kuleta mshahara yako ilipe ile kazi wewe mwenyewe unafanya.
Licha ya uwepo wa sheria mpya, katiba haijapewa nafasi kuleta mabadiliko yanayohitajika katika kujumuishwa kwa wafanyikazi wa serikali kuu mashinani katika kaunti mbalimbali.
Kifungo ya 230, utaona Wanjiku alikuwa amesema tulipe mshahara kulingana na vile unafanya kazi na ile kazi unafanya tupime. Sasa ukikuja kwa serikali unaona ministries to reduce kutoka 42 tukaileta 18, lakini wale watu wale tunaita wafanyikazi wa serikali, wale walikuwa kwa ile ministries 42 wote wanaendelea tu kufanya kazi kwa ile 18. Kwa hivyo.
Hatua ya rais na naibu wake kutangaza kupunguzwa kwa mishahara yao kwa asilimia 20 imetajwa kuwafurahisha wafuasi wake, kwani walipokuwa katika hoteli ya Mlima Kenya, serikali ya Jubilee ilitumia zaidi ya mapungufu yao ya asilimia 20 na 10 kwa baraza la mawaziri. Je, serikali itaweza kujidhibiti ikiwa matumizi ni ya aina hii? Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.